OSTV kwa ajili yako.
Twende kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Luka sura 21 na mstari wa 15. Luka sura ya 21 na mstari wa 15. Anasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataiweza. Haleluya. Kushindana nayo wala kupigana. Wala kwa nini? Yesu anasema atatupa nini? Atatupa nini? Kwa nini Yesu anazungumzia kutupa vinywa? Kwani tulikuwa tuna vinywa? Eh? Haleluya. Majeshi, majeshi. Yesu anazungumza atatupa vinywa. Na kwa vinywa hivyo kuna hekima ya ajabu ambayo watesi wetu hawataweza kushindana nayo wala kupigana nayo. Kumbe tumepewa kinywa ambacho mchawi hawezi kufanya chochote, ambacho mganga hawezi kufanya chochote. Hicho kinywa nataka leo kifunguliwe. Kama waliweka jini, wamegeuza hicho kinywa matumizi yake, umekuwa mbea kupitiliza. Na mimi nasema leo kwa jina la Yesu, hii robo sekepa leo kwa damu ya mwanakondoo, moto utaingia kwenye kinywa, moto utafungua hicho kinywa. Sema nafungua, nafungua, nafungua. Wameona hicho kinywa, kinywa ni hatari. Wakaona wageuze matumizi, wakaingiza jini likakaa kwenye kinywa. Unaongea na kuambia huna vituo, yaani kila mahali unaongea. Na mimi nasema haya majini yaliyokaa kwenye vinywa ambayo yanasambaza umbea, yanasambaza maneno, leo kwa moto wa Mungu aliye kinywa chochote ambacho kimewekewa jini, kimewekewa pepo, kimewekewa jini, nasema leo kinawaka moto. Kinywa hicho kigeuze kitumike kwa matumizi ya Bwana. Ukimwambia kaolewa kaolewe, ukimwambia kazae kazae, ukimwambia kafanikiwa afanikiwe. Haleluya! Yaani kuna vinywa hapa katikati yetu. Yaani akikuwekea mkono akasema ukafanikiwe, unaenda kufanikiwa. Lakini kimegeuzwa sasa, kinatumika kwa namna ya matumizi. Umbea wote wa Mtwara na ujua, mambo yote ya Mtwara anajua, lakini leo upo msaada anasema hicho kinywa Bwana nakitaka, hicho kinywa Bwana nakitaka kwa ajili ya matumizi ya ufalme wote. Sema leo nataka hicho kinywa, nakitaka kinywa changu kwa jina Yesu, nataka kinywa, nataka kinywa, nataka kinywa. Haleluya. Majeshi, majeshi. Yesu anasema nitawapa vinywa. Tawapa nini? Kinywa. Maana yake unapookoka unapewa. Muulize jirani yako, hicho kinywa kinafanya sasa na mapenzi ya Kristo? Eh? Haleluya. Hicho kinywa kinafanya sasa na mapenzi ya Kristo? Shetani amekibadilisha kinywa, kinatumika kwa matumizi mengine kabisa ambayo sio matumizi yake. Leo nasema hicho kinywa, kinywa cha huyo bibi kilichojazwa mapepo kuwalaani wengine, kuwatamkia wengine mapepo mabaya, nasema hicho kinywa leo tunakifuata kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi alikutamkia wapi, haijalishi alitamka kwenye ulimwengu wa roho, akawa anajua kabisa, yani hapa namzuia hatafanikiwa. Na mimi nasema kwa jina Yesu, tumeandikiwa kufanikiwa, tumeandikiwa kufanikiwa. Yani sijaandikiwa kwa maskini, nimeandikiwa kufanikiwa. Sasa aliyetamka neno akijidai ana nguvu ya kinywa, hakujua kipo kinywa kingine kinachoweza kubadilisha, na hapa kipo kinywa kinachoweza kutangua yaliyotamkwa kwa Mungu wa roho. Walitamka wakasema tumekumaliza, na mimi nakwambia tumeahidiwa kupewa vinywa, na hicho kinywa tayari kilishatolewa. Haleluya! Muda umefika wa kuambia walio mashimoni njoo, wanakuja. Yaani potential arudishie kinywa chake, akisema uliye polini njoo aje. Yaani shepherd akisema wewe uliye kwa nyumba ya mtu njoo, anakuja. Hivyo vile kuna vihitaji. Ndio maana nimekwambia tumeianza kazi Mtwara sasa. Nataka majeshi ya Bwana yaliyopewa vinywa mbinguni ili yaje afanye maajabu mahali hapa. Lazima warudishiwe vinywa vyao, lazima wapewe vinywa vyao, lazima wapewe. Nasema lazima wapewe. Kuna watu wako mashimoni wanasubiri kinywa chako kiseme vile wanasubiri, Subiri watamke kitu ili watoke mashimoni. Na mimi nasema kwa jina la Bwana majeshi, uliyeletwa kwa ajili ya hiyo, unalala, unaota, unafufua, unaota, unawatoa watu mashimoni. Maana yake kinywa chako sio cha kawaida. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Umelala uko ndani ya neti, lakini unashangaa unawatoa watu mashimoni, wanafufuka kwa namna ya ajabu, wanatoka kwa namna ya ajabu. Ukilala ukiamka, hata kapepo hakakutii. Na mimi nasema najua dawa yao, waliopindisha hicho kinywa kinatakiwa kiseme, walio mashimoni watoke, walio maporini watoke. Hii rabosekepa. Leo nasema kwa damu ya Mwana-Kondoo, leo wanatoka, leo wanatoka na vinywa vyao. Haleluya! Kuna mashujaa wamepewa vinywa toka mbinguni, wana maelekezo kabisa, wasaidie wenzao. Tuko tofauti tofauti, ndio maana kuonyesha umelala unafanya mambo makubwa kwenye ndoto. Yaani unashangaa mbona mwilini mbona hayatokei? Kuna jambo walishatengeneza kwa Mungu wa roho, walishakuwahi kwenye kinywa cha kutamka na katokea, walishakipindisha. Na mimi nasema jini aliyetumwa akae kwenye kinywa chako, akae kwenye kinywa chako, ili utoe mashauri mabaya, ili utoe maneno mabaya, ili uwe mtu wa kuchukiza. Na mimi nasema leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, chochote kilichopandwa kwenye hicho kinywa, ili kinywa kisifanye kazi yake, na mwagizo jini aliyekaa kwenye hicho kinywa lazima achie leo. Nasema lazima achie, aachie kinywa chako, aachie. Sema achie, achie, achie. Hicho kinywa kinaachiliwa leo. Nakwambia hicho kinywa kinaachiliwa leo. Kuna mashetani maalum wamekaa.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.